Basi na tuombe. Baba mwenyezi na mwenye rehema, kubali kusikia maombi yetu, utubariki kwa neno lako, nena pamoja na kila mmoja wetu, kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tuketi chini tafadhali. Waombolezaji wote na jamii ya mama wetu Grace, mniruhusu ni wasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Sala Yesu. Bwana asifiwe. Nataka niwaambie wapendwa, kuna mambo mengi hatujui dunia hii. Kuna mambo mengi hatujui dunia hii. Kulikuwa na tajiri mmoja, Biblia inasema shamba yake ikazaa ngano, na yeye akaangalia shamba yake akasema, roho yangu kaa, roho yangu kula, roho yangu furahi. Usiku huo Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, leo ninakuhitaji, na vitu hivi vyote uliweka umewekea nani? Huko na mtu mmoja ambaye alitengeneza meli, naye meli ilikuwa inaitwa Titanic, na yeye akajisifu akasema, nimetengeneza meli ambaye hata Mungu hawezi kuangusha. Hiyo meli safari yake ya kwanza, hiyo meli safari yake ya kwanza baharini, hiyo meli ikazama, na walikuwa wakicheza muziki, watu 5,000 wakafa. Hii dunia mambo mengi hatujui, hatujui nini itafanyika kesho, hatujui siku ya mbele nini inafuatia. Nataka niwaambie wapendwa ya kwamba kulikuwa na jamaa moja Brazil alisimama akitaka kuwa rais, na akaambia watu kwa kampeni, nikipata kura 500,000 hata Mungu hatanizuia kuwa rais. Kweli alipata kura 500,000, lakini siku moja ndio apishwe kama rais akafariki. Hii dunia kuna mambo mengi hatujui, lakini kuko na maneno ambaye tukiishi maisha ya ushindi ni lazima tuyajue. Leo tunaposindikiza mama yetu Grace, nataka tujifunze mambo matatu ambayo ni lazima tuyajue. Kwanza, katika kitabu cha Timotheo wa pili 1:12, Paulo anamwandikia Timothy, anamwambia ninajua ni nani ninamwamini. Kwa hii dunia ni vizuri ujue ni nani unamwamini. Ni vizuri, kuna watu waliamini Mackenzie wakafarikia Shakahola, kuna wengine wakaamini Kikwete na Uganda wakafarikia huko, lakini Paulo anasema mimi najua nani ninamwamini, jina lake ni Yesu Kristo. Kama bado unaishi dunia hii, jua ni nani unaamini. Dunia hii mtu aondoki na shamba, aondoki na ng'ombe, aondoki na chochote. Yeye anaondoka na tikiti ya kwenda mbinguni ama ya kwenda jehanamu. Ni wale ambao wanajua ambaye wamemwamini ndio wana tikiti ya kwenda mbinguni. Naomba jamii, naomba kila mmoja wao jua, kila mmoja wetu jua ni nani unamwamini. Paulo alimwamini Yesu Kristo. Na kila Jumapili Waanglikana, hata mzungu anaitwa Canon Price aliandika pale.
Na mwamini Mungu Baba. Aliandika pale, na mwamini Mungu Baba Mwenyezi, Muumba mbingu na nchi. Kwa hii dunia ni vizuri ujue nani unaamini. Jambo la pili, ni vizuri ujue ni nani anaweza kukusimamisha kwa imani. Katika kitabu cha Jude haina chapters, iko na verses. Verse 24 to 25 anasema, I know whom I have believed and he is able to keep that which I have committed unto him against that day. Ninajua yule ambaye ameniokoa anaweza kuwahifadhi. Hata familia hii, Yesu Kristo ni vizuri mjue anaweza kuwahifadhi baada ya kupotea mama kwenda kwa Mungu na nyinyi kubakia peke yenu. Kuna mmoja peke yake anaweza kuwahifadhi, jina lake ni Yesu Kristo. Ni vizuri ujue ni nani anaweza kuwahifadhi. Yule ambaye anaweza kuwahifadhi, jina lake ni Yesu Kristo. Wanasema kuhusu familia moja. Unajua wezi wa kitambo walikuwa analog. Walikuwa wanaibanga na sururu, jembe, tarimbo, ndio wanavamia watu kuiba. Wa siku hizi ni tofauti, na walikuwa wanafuata mtu. Kitambo wakaenda kwa bank wakafuata watu. Kulikuwa na mzee na mama. Wakaona mmoja aka withdraw kwa counter 30,000, pesa mingi. Lakini waka confuse mwenye ali withdraw ni mzee, akaenda. Wakafuata mama, na huyu mama alikuwa ni mjane. Wakamfuata yeye wakifikiri ya kwamba pesa ako naye. Wakafuata yeye, wakajificha kwa compound yake, wakingojea usiku ndio wamuibie. Watoto walipocheza wakafungua mlango, hao wakaingia na wakaenda wakakaa kwa ceiling board juu. Ceiling board inaitwaje kwa Kipokot?
Tabut.
Tabuti, ama Wapokot hawana hiyo. Basi wakakaa kwa tabuti ya wazungu, wakakaa juu. Na kuambia mngekaa kwa tabuti mchana ni shida. Jua ikiwaka ni nyarni. Hakuna penye unatoka, unavumilia tu ukingojea usiku waibe. Wakavumilia. Lakini kabla hao wajalala wakaomba. Na ilikuwa ni wakati wa mtoto mdogo kuomba. Akasema, Mungu Baba, tunajua ulichukua baba yetu. Pia tunajua unaweza kutuhifadhi. Imuch, iripech, wewe unaweza kutuhifadhi. Hata kuko na wezi tunajua wanapanga maovu. Mungu Baba, unajua hii maombi inaenda yum. Yum ni wapi? Ni juu ama chini? Inaenda yum, lakini inapitia kwa tabuti, si ndio? Kwa hivyo iko watu wanasikia tere sauti chupotororo, lakini ni wanadamu wako juu wanasikia. Wakasikia hii maombi. Mwingine akauliza mwenzake, we ukiona bado uko na roho ya kuibia hii watu? Huyo akasema tukiiba hii tutakufa nyumbani, kwa sababu hao wameomba tororo atulinde na sisi tutaibaje? Huyo akasema hata mimi sina roho, wacha ifike saa 6 ya usiku tuombe huyu mama fair, turudi kau. Akikataa fair tutatiar gel. Kutiar gel ni kufanyaje? Tutaenda kwa mguu turudi nyumbani. Lakini mtu mwenye Mungu anahifadhi, hatutaki kugusa yeye. Ilipofika saa 6 ya usiku akashuka juu na jembe na tarimbo. Mama akashuka akasema, chukueni chenye mnataka. Wakasema hapana, hatuwezi chukua yako, imehifadhiwa na Mungu. Tusaidie fare na pangu kidogo tukule, twende manyumbani, hatutarudia maneno kama hii. Nataka niwaambie, ingawa mama ameenda, lakini Mungu yuko, atawahifadhi. Kutokea kwa kijana mkubwa utaongoza wengine. Na ndugu yangu, yeye ananikaribishanga kwake kila wakati, sijakosa kwenda kwake. Kwa hivyo Mungu atawahifadhi na dada na Kila mmoja wenu Mungu atawachunga. Na penye mama alikuwa akikaa, rudini mkae kwa hizo viketi. Na hata mkazaa akikaa hapo si mbaya, itakuwa mzuri karibu na dirisha hapo, na kazi itaendelea vyema. Ninaomba Mungu tujue nani anatuhifadhi. Na jambo la mwisho nataka kumalizia, najua mtetezi wangu anaishi, na baada ya ngozi yangu kuharibika hivi nitamuona na macho yangu. Ingawa mwili yetu inalala kama ya mama, lakini najua mtetezi wangu yu hai. Jina lake ni Yesu Kristo. Siku moja tutaonana naye, vitabu vitafunguliwa, majina yatasomwa, na wale wote ambao jina lao halijapatikana katika kitabu cha uzima watatupwa katika ziwa la moto. Lakini tuige imani ya mama, sisi tumwamini Yesu Kristo, mtetezi wetu anaishi, na siku moja kifo na shetani watashindwa na watu wote watafufuliwa. Tunaamini ufufuo. Na Yesu akasema, mimi ndimi ufufuo na uzima, yeyote aniaminie hata kama hajakufa atakuwa hai. Huyu ni mama wetu, tutamsindikiza, tunaenda kufanya ibada ya mwisho nyumbani, tuombe, halafu tuweke mwili yake apumzike. Kesho tukuje tufanye ibada. Yeye alibatizwa na Waanglikana na alikuwa mshirika wetu. Tutasimama pamoja nanyi na tuombe. Mungu ahifadhi familia. Familia wote wanaweza kuja hapa mbele, tuweke mbele za Bwana. Twende kwake, twende kwake, kwake Yesu. Kujeni tu hata mbele hapa. Sasa twende kwake, kwake Yesu. Sasa anaweza, anaweza Bwana Yesu. Kuja mbele huko. Angalia huko. Angalia mchungaji huko.
Partiana taile, partiana taile.
Ana Yesu sasa, njoo hima, njoo hima kwake Yesu sasa, sasa njoo hima kwake Yesu. Bwana akae nanyi katika mikono ya milele. Bwana Mungu, tuwakabidhi familia ya mtumishi wako Mama Grace uliyemwita kwako. Penda ufariji wapendwa hawa, wape nguvu, na Baba Mwenyezi uwatie moyo, na hata katika safari ya mama wetu kazi zote zikaanzie kwako, zikafulizwe na kumalizikia kwako. Utubariki na utuongoze, na Baba mwema utupe faraja, walinde na kuwachunga. Tunajua watakuamini, tunajua pia utawahifadhi, na tunajua ya kwamba mtetezi wetu yu hai, utazidi kuombea na kuwasaidia. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Basi.